Wa mikoa wote, wakuu wa wilaya wote waandae maeneo ya mazoezi ya wananchi kwa ajili ya afya zao. Kila mkuu wa wilaya kwenye eneo lake aandae eneo la kufanyia mazoezi. Mheshimiwa Ngoma, mkuu wa wilaya ya Ruangwa, ameamua shughuli kama hii ifanyike hapa viwanja vya madini. Kwa hiyo sisi tumeandaa angalau siku moja kwa mwaka tuwe tunafanya marathon ya kuwakutanisha marafiki wote hapa viwanja vya madini mjini Ruangwa kwa ajili ya mbio hizi, zile za mashindano na hizi za kawaida. Kwa hiyo tunapomuunga mkono rais wetu kwenye afya za jamii, kwa kweli nimewaona leo hakuna ambaye amechoka. Mmetembea kutoka mwanzo mpaka mwisho, na waliokimbia mwanzo mpaka mwisho. Mimi sisiti kujisifu katika hili kwamba wana Ruangwa wenzangu tumemuunga mkono rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Jipigie makofi wenyewe.
Kwanza tukushukuru kwa kuunga ajenda ya rais wetu mkono kwa vitendo ya kuhakikisha Watanzania wote wako salama na wana afya nzuri. Lakini kwa sababu wiki hii ni wiki ya hamasa kwa Ruangwa, lakini ni wiki ya afya, na jana tulifanya hamasa ya kuhamasisha vijana, kuhamasisha Suluhu Hassan anazifanya ukiwa wewe kama msaidizi wake. Mheshimiwa Waziri Mkuu, niwaambie vijana mambo machache. Wangapi wako tayari ni watume mwende mkawaambie? Sema nendeni mkawaambie. Twendeni tukawaambie kwamba tunafanya michezo na tunafanya mazoezi kwa sababu ya kupunguza magonjwa ambayo hayaambukizi. Nchi yetu inapoteza bilioni 454 kwa mwaka kwa ajili ya magonjwa ambayo tukifanya mazoezi tu nchi yetu inakuwa salama. Na ukibadilisha hela hizo kwa madarasa, tumejenga shule ngapi? Mashule yenye madarasa 8 na ofisi za walimu, tunajenga shule 1513. Maana yake kwa mwaka, kwa sababu tu ya magonjwa yanayotokana na sisi kutokufanya mazoezi na kufuata maelekezo yanayotakiwa kuishi kwa ajili ya afya, tunapoteza shule za msingi mpya 1513. Lakini nimalize kwa kuambia, nendeni mkawaambie kwamba rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye msaidizi wake ni mbunge wenu Mheshimiwa Kassim Majaliwa, pamoja na yote hayo alipokea nchi hii kukiwa kwamba ukitaka kupasuliwa moyo, kuingiwa kwenye moyo ili utibiwe, kifua kizima kinafunguliwa. Lakini rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye msaidizi wake ni mbunge wenu ameleta teknolojia nchini ambayo hutakiwi sasa kufunguliwa kifua kizima, wanapasua sentimita 4 tu wanakuingia ndani ya kifua. Wangapi wako tayari kwenda kuwaambia na kutembea kifua mbele bila kuogopa?
Kwa maendeleo haya, mimi na wana Ruangwa hatuwezi tukanyamaza kimya. Lazima tumshukuru rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye mimi kwa niaba yenu napokwenda kumwambia matatizo yetu hasiti kutupa mabilioni ya fedha. Mama huyu Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye mwanzo tulimtolea kauli kwenye mkutano mkuu na leo nasisitizwa hapa kwa Dr. Samia miaka 5 tena. Lakini Mheshimiwa mgeni rasmi, nataka nikuambie wazi, na wana Ruangwa mnanisikia hapa. Hapa nimesema Dr. Samia mitano tena, na mimi na uhitaji tena ubunge. Nataka niendelee kuwatumikia, nataka niendelee kuwahudumia, nataka niendelee kuwawakilisha kwenye bunge, nataka niendelee kuwasemea popote pale ambako mnataka mimi nikaseme, na mnamoja kwenda apeleke tandu manyi mpapeleke kulalipa manyi na mmoja apata indu ni manyi.
Mimi na wananchi hawa wa Ruangwa